Sasa ni wakati wa mbunge wa jimbo Mheshimiwa Innocent Bilakwate.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kunipa nafasi. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amenipa afya na nguvu. Mheshimiwa Spika, wizara imeleta bajeti ambayo ina mambo mengi mazuri. Lakini mimi niseme kama hatuna soko la uhakika tunapoteza muda, na hapa tunafanya ngonjera tu. Na huu umekuwa ni wimbo wa kila siku. Mheshimiwa Spika, wewe ni shahidi. Tumekuwa tukiambiwa tunaleta mbolea, tunaleta mbegu bora, tunaleta miche, lakini soko la haya mazao liko wapi? Kwa Mheshimiwa Spika, ni changamoto kubwa na wizara lazima ijipange kuhakikisha tunapata masoko. Mkulima amekuwa analima kilimo cha bahati nasibu, cha kubahatisha tu. Anasema mwaka huu nimelima lakini sina uhakika wapi nitauza mazao yangu. Mheshimiwa Spika, mimi ni muumini wa ushirika na hii iko kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi. Lakini niseme kama ushirika hawatakuja na mbinu ambayo itaweza kumnufaisha mkulima, mimi sitaiunga mkono. Tunataka ushirika ambao mkulima anapopeleka mazao yake aweze kupata pesa yake. Tunataka ushirika ambao mkulima aweze kutatuliwa matatizo yake, sio mkulima anaenda kukopwa. Kwa niombe sana Mheshimiwa Spika, lazima wizara muwe wabunifu. Ukitaka kuleta jambo jema, jambo ambalo ni zuri, lazima uweke vitu ambavyo vitawavutia wale unaowaletea. Mheshimiwa Spika, sasa hivi ni kipindi cha msimu wa kahawa. Leo hii asubuhi nimepiga simu kuuliza bei ya Uganda kahawa ni shilingi ngapi. Bei ya Uganda kahawa sasa hivi ni shilingi 3500 ya Uganda, ambayo kwa kwetu ni shilingi 2300. Lakini kwetu kahawa hiyo hiyo ya Arabica wanakuambia ni shilingi 1500. Ukija kwenye kahawa ya Robusta ambayo Uganda ni shilingi 2500, kwetu ukipiga hesabu ya Tanzania, hela ya Tanzania ni shilingi 1500, kwetu ni shilingi 1100. Kitu ambacho mimi ninakishangaa Mheshimiwa Spika, huyu mkulima wakati anaanza kulima, anaanza kuandaa hii kahawa, serikali huioni popote. Lakini kipindi cha msimu unapoanza utashangaa askari wanapelekwa mpakani. Sasa ninataka nikuulize Mheshimiwa Waziri, wewe unasema Uganda hawana bei nzuri, askari wale mnapeleka wa nini mpakani kahawa isiende Uganda? Lazima mtueleze, kwa sababu Mheshimiwa Spika, hebu tueleze hapa. Wewe unasema wenzetu majirani hawana bei nzuri, sawa, ninakubaliana na wewe. Kwa nini msimu unapofika ndio mnapeleka maaskari? Maana yake kule kuna bei nzuri, ndio maana mkulima anakimbilia kule. Kipindi cha msimu kikifika, Mheshimiwa Spika, ni kama vita. Hili jambo halikubaliki. Kwa hiyo niombe sana, haya mambo ya kuanza kukamata wananchi wanapoanza kuvuna kahawa, kahawa sijui haijaiva, sijui una... Sisi kule kwetu Mheshimiwa Spika, mtu ana mashamba zaidi ya matatu, analima kwenye kata hii, analima kwenye kata nyingine. Sasa wakikuta unahamisha kahawa yako kuitoa kwenye kata nyingine ambako una shamba, unaipeleka kuianika kwako, wanasema kahawa unaipeleka Uganda. Hili jambo halikubaliki. Kwa niombe sana serikali ijipange kuleta bei nzuri ya kahawa, tuwe na masoko ya uhakika, vinginevyo tunapoteza muda. Jambo lingine ambalo nilisemee Mheshimiwa Spika, tunacho kiwanda cha Tanika. Hiki kiwanda kiboresheni. Mtakapoboresha hiki kiwanda, nina uhakika kitaweza kuongeza bei ya kahawa. Kiwanda kinaendelea kubaki vile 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 vile, lakini nyinyi kazi yenu ni kutegeshea. Msimu umefika, mnatafuta pesa yenu ya serikali. Hili jambo sio sawa. Kwa niombe sana serikali iboreshe kiwanda cha Tanika ili hiki kiwanda kiweze kuongeza bei nzuri kwa mkulima. Vinginevyo niombe sana serikali, kama hamjajipanga waacheni wakulima. Mimi kitu ambacho siungi mkono Ni swala la Butura, hilo ninapambana nalo kwa nguvu zote, kwa sababu lile linamnyonya mkulima. Lakini wapeni uhuru wananchi kuuza kahawa wanavyotaka, ikishavunwa
Taarifa Mheshimiwa Spika. Taarifa Mheshimiwa Spika.
Taarifa Mheshimiwa.
Mheshimiwa Spika, nalazimika kumpa taarifa mzungumzaji mtumishi wa Bwana. Butura inaingia kwa sababu ya kufeili kwa mfumo wa ushirika. Butura kwa kwetu ni cash flow, continuous cash flow. Mkulima anahitaji continuous cash flow, anahitaji change. Kwa hiyo akikosa change atachukua alichonacho kusudi apate pesa ya kutimiza majukumu yake. Anaweza kuuza hata kitanda. Sasa yeye hauzi kitanda, anauza kahawa alionayo. Kwa hiyo Butura, serikali ilete cash flow, ilete change. Wahaya walikuwa wanaita nyantakora korwa. BCU ilikuwa ina kitu kinaitwa change, nyantakora korwa ndio iliondoa Butura. Bila nyantakora korwa, Butura itaendelea kuwepo.
hata pesa ya kumsaidia kuendeleza hili zao. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Spika, mimi nina sita kusema naunga mkono hoja kwa sababu bado wakulima wangu wanateseka. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Innocent Bilakwate. Kwa kweli kuna siku inabidi tu tuweke hoja hapa ya kujadili Kangomba, Butura na zingine zingine zinazofanana namna hiyo, tuweze kuishauri serikali kuhusu mwelekeo wa mambo haya. Mheshimiwa.